Shadrack Miti, KTN News.
Na katika juhudi za kuimarisha huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mathari, Wizara ya Afya imesema kwamba imeweka mikakati ya kuongeza idadi ya wahudumu wa afya katika hospitali hiyo ili kukabiliana na uhaba uliopo. Akizungumza baada ya ziara yake ya ghafla katika hospitali hiyo, Waziri wa Afya Dr. Susan Nakhumicha amesema kwamba ipo haja pia ya kugatua huduma hizo za magonjwa ya kiakili ili kusaidia kukabiliana na idadi kubwa ya wagonjwa ambao wanahudumiwa katika hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Ni ziara ya ghafla ambayo imefichua yanayosibu hospitali ya wagonjwa wa akili ya Mathari. Changamoto kuu ikiwa ni ukosefu wa dawa kwa wagonjwa.
Hizi madawa za bei kali zinaletwa hapa na KEMSA, si ndio? How do they disappear?
I want to check and ensure that the psychotropic drugs that are needed here are amongst the items that have been tendered for, and eventually that when the institution orders, they are able to be supplied with those.
Vile vile, idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika hospitalini humu kupokea matibabu sasa, licha ya uhaba wa hudumu wa afya, imebainisha hitaji lililopo nchini la huduma za afya ya akili na umuhimu wa kuwa na vituo vinavyotoa huduma sawa katika kila kaunti. Hospitali hii inasemekana kukabiliana na idadi kubwa kuliko ile ambayo kwa kawaida inapaswa kuhudumia. Kadhalika, idadi hiyo kubwa ya wagonjwa vile vile inasemekana kuchangiwa na kutelekezwa kwa wagonjwa na jamaa zao ambao hukosa kuwashughulikia baada ya kupata nafuu.
I'll reach out to the families of those who have recovered and they need to get home and their families who are not aware. I will reach out to them through my office. But number two, I have to go and discuss with my colleague in under social protection that we must do something as a country to be able to have a place where those who have now recovered can be assisted to stay there as they wait until the time that their communities can accept them. And if not, then they can be kept somewhere where they can be engaged in meaningful and productive activity to assist the nation in other ways.
Kwa sasa wizara hiyo inapanga kushirikiana na hospitali hiyo kuhamasisha jamii kuhusu magonjwa ya akili kama mojawapo ya njia za kukabiliana na unyanyapaa unaozingira magonjwa ya akili.
Manage your...
Gloria Milimu, KTN News.
Why don't you get an IT system to manage?
Haya mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 3 naye Ken Mijungu. Mimi ni Mary Atwoli. Mungu akipenda kesho pia ni siku. Mtangazaji wa ishara amekuwa ni Damian Evans, na kutakia utazamaji mwema na vile vile usiku mwema.